Kama umeingia hivi karibuni kwenye AdSense account yako, nafikiri umekutana na hii notification ambayo inaitwa Tanzania Tax, inabidi uverify. Bwana, kama unavyoweza kujua kwamba Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA wamekuwa kwa muda mrefu sana wakihangaika ni namna gani ambavyo wanaweza wakachukua tax katika YouTube na bloggers. So nafikiri wamepata hii mbinu ambayo wanaweza wakatumia. Kwa hii mbinu wameshaongea na Google, kwa hiyo sisi tuna verify tax automatically kama vile tulivyokuwa tuna verify USA tax, so watakuwa wanakata automatically. Sasa kama umeona hiyo verification, ukiangalia verification ina rangi nyekundu. Kwa hiyo kama ina rangi nyekundu inabidi tu verify ndani ya muda mfupi sana. Kwa ili madhara asikukute inabidi verify. Kwa hiyo namna gani ya kuverify hii tax, nataka nikuelekeze hapa Tanzania tax na vitu gani vya msingi ambavyo unabidi uwe navyo ili uweze kuverify. Kwa kitu cha kwanza kabisa ambacho unabidi uwe nacho ni kuwa na TIN number. Na TIN number unaipataje? Itabidi uingie katika, kuna njia mbili, unaweza ukaipata online na offline. Kwa online itabidi uingie katika website ya TRA. Ukishaingia katika website ya TRA, ukajaza details zake huko, na kwenye website ya TRA inahitajika uwe na namba yako ya msingi, namba yako ya NIDA, ndio itakuwa rahisi sana. Kama namba ya NIDA utajaza huko, utapata hiyo TIN number yako. Ukishapata TIN number unaenda kuverify kwenye YouTube yako kwenye AdSense. Lakini kitu cha msingi ambacho tutakukwambia, hii imekutana challenge hata mimi nikuta, inabidi majina ambayo ulitumia, yani ni lako kipindi na verify AdSense na majina ya kwenye TIN number yanabidi yafanane. Yakifanana hapo itakuwa haitoleta matatizo, lakini yasipofanana unaweza kawa rejected. Sasa tuende nikakuonyesha namna gani ambavyo unaweza uka verify hiyo AdSense yako baada kama ushapata TIN number, ni jinsi gani unaweza ku verify. Twende tukaone. Okay, so utakuja katika payment info ya kwenye YouTube hapa ku verify YouTube. Ukishafika utakuja sehemu ya update tax information, utaklik. Then hapa utaangalia. Kumbuka ni kwamba ipo hivi, hapa nilisubmit mara kwanza, kilichotokea ilikuwa wamekataa. Walikataa kwa sababu gani? Kwa sababu ile document majina hayajaendana, yani TIN number na majina ni dangu kuendana. Kwa hiyo vitu vyote inabidi viendane. Kwa hiyo hapa ina update sasa na kutumia nyingine ambayo nimefanyia vitu vinaendana. Okay, so nitaweka TIN number ambayo saizi inaendana hivi, then nita upload, yani I mean kwamba iendane na majina yale ya AdSense yako. Siku ulipo verify AdSense yako majina yaendane ile namba NIDA. Kwa hiyo tuna apply kusubiria tena. So hiyo tuta submit. So tunasubiria hapa, wamesema ndani ya siku 7 tuone majibu yake yatakuwa vipi. Okay, kama unaweza kuona sasa saizi imeshakubali, wamesema your Tanzanian tax has been accepted kama unavyoweza kuona. So hivyo ndivyo ambavyo unaweza uka apply hizi tax. Nikukumbushe tu ni vyema uka apply, maana usije ukipita kwenye matatizo, unaweza ukakuondolea matangazo channel yako.